Mechi ya kesho, mwalimu, kwa maoni yangu mimi, sitoshangaa akianza na kikosi kile kile kilichocheza dhidi ya Burkina Faso.
Haitokuwa ajabu.
Haitokuwa ajabu. Najua kitakachokuwa kimebadilika kwenye huo mchezo ni mikakati yake tu, anaenda kuwatumia vipi, kwa sababu lazima wawafanyie tafiti wanachezaje na wamewaona. Kwa hiyo unajua mwalimu anakwenda na mkakati ambao unaweza ukawa ni surprise kwa wapinzani wetu, lakini ikawa ni kitu kizuri kwa timu yetu kama wanaweza wakakopa kuendana na namna ambavyo wapinzani watarespondi, kwa sababu hata wale Mauritania tunavyocheza nao wao pia wanategemea kutuona kwenye sura tofauti, lakini hawajui tutakuja kucheza nao vipi. Wanajua hatuwezi kucheza nao kama tulivyocheza nao dhidi ya Burkina Faso, lakini
Na huenda waliketi na kutazama mchezo ule.
lazima yani tena mechi yetu sisi na Burkina Faso inawezekana tumeangaliwa na timu zote zilizokuwa kwenye mashindano ya CHAN, kwa sababu wanataka kuangalia mpinzani mwenyeji tunaye au hatuna.
Lazima.
Kwa performance tulioionyesha kwenye mechi yetu ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, hakuna timu ambayo inawezekana ituangalie ikatuchukulia poa. Ukiangalia kwenye mechi yetu sisi dhidi ya Mauritania, hata kama wametuangalia, wanajua kabisa tutakuja tofauti, lakini hawajui tunakuja na tofauti ipi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza wanawezekana dakika za mwanzo wakakaa wanatuangalia tunavyocheza na wao wakaja na mbinu ya tofauti, lakini kipindi cha pili ndio uchawi mwingi unafanyika pale wa mbinu. Mwalimu wa Mauritania lazima atake kuja kukaunta namna ambavyo ametuona za kipindi cha kwanza, na hapo ndipo hata kocha Burkina Faso alikwama kwenye mechi yetu dhidi ya wao kwenye mechi ya kwanza. Alijua kipindi cha kwanza tulivyocheza tunaweza tukarudi vile kipindi cha pili, akaja na game plan ya tofauti, akatukuta na sisi tumekuja na mkakati wa tofauti kabisa ambao uliwa surprise Burkina Faso. Kwa hata Mauritania mimi naamini inawezekana kweli kwetu ni mechi ngumu, lakini mwalimu anaamua anaicheza vipi. Na mimi kwangu huwa sifikiri kama ni tatizo unapofika kwenye kiwango ambacho unaona sare ni bora kuliko kupoteza mchezo kabisa. Inapofika kwenye daraja hilo, manake kwa mwalimu mechi inakuwa ngumu. Lakini kwa maoni yangu mimi nikitazama timu ilivyocheza kwenye mechi ya kwanza na namna ambavyo wachezaji, naamini ushindi dhidi ya Burkina Faso umewapa confidence. Na usisahau hamasa waliopewa kwenye mechi dhidi ya Burkina Faso, wachezaji hawatamani ishie pale. Kwangu mimi naamini tuna sababu nyingi ambazo zinawafanya wachezaji wetu kwenye mechi ya kesho wacheze wa kujitoa,